Habari, nataka kutoa maelekezo kidogo au kuelekeza wale ambao wanashindwa au wanapata shida namna ya kutuma maombi hizi ajira ambazo ni za mkataba ambazo zimetolewa na TAMISEMI. Tangazo lenyewe ni kama hilo au hivi hapa unavyoliona, ambao ni tangazo la nafasi za ajira za mkataba kwa kada ya afya ambao limetoka leo tarehe 6 mwezi wa 12 2024. Tangazo lenyewe ni hizo hapo, nafasi ambazo ni kama hizo hapo. Kuna daktari daraja la pili, kuna hizo hapo, nafasi zipo hivyo. Tangazo linapatikana ukiingia kwenye website ya TAMISEMI utalikuta, lakini pia kwenye platform zote za Ajira Coach utakuta tangazo. Lakini lengo la video hii ni kuelekeza namna ya kutuma maombi au ya kurekebisha au kufanya kutuma maombi kwa kutumia simu yako tu. Si lazima uwe na kompyuta. Simu yako tu unaweza ukafanya kila kitu, sio lazima uende stationary kupoteza hela, yani kutumia hela kwa vitu ambavyo ni vidogo sana. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho, of course utapata kitu na utaepusha gharama nyingi za kufanya application kwa vitu ambavyo ni vidogo. Cha kufanya uwe subscribe, na kama una shida yoyote au hujaelewa sehemu au una concern yoyote ambayo ya kwako peke yako hujaelewa, comment hapo kwenye comment section, then nitakujibu on time. Sasa tunaenda kwenye ku apply, kutuma maombi ya hizi nafasi za kazi. Lakini pia hizi nafasi za kazi zipo kwa ushirikiano wa shirika hili hapa. Yaani ni anasema kwamba ni uwekezaji katika afya ya mama na mtoto nchini Tanzania, yaani Tanzania Maternal and Child Health Investment Program au TMCHIP. Hilo ndio shirika ambalo lina, kwa hiyo na mkataba unaingia na hawa hapa. Kwa maana kwamba ni TAMISEMI wanasimama na TAMISEMI, lakini wafadhili ni Benki ya Dunia. Kwa hiyo sio mbaya. Mshahara kama ni viwango vya mishahara, mshahara ambao umelipwa pia utaukuta kwenye website zetu za Ajira Coach. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye kuonesha namna ya kufanya application kwa kutumia simu yako. Maelekezo namna ya kutuma maombi. Kuna maelekezo hapa lazima uyazingatie. Tafadhali chagua aina ya maombi ya ajira kama ni afya au elimu, lakini kwa sasa hivi sio ni afya peke yake. Unachagua kama we ni afya au nini unapoingia kwenye mfumo. Pili, kama ni muombaji mpya, bofya kiunganishi cha juu kulia, jisajili kulia kuomba. Kwa hiyo ukiingia kwenye website kuna kiunganishi au link ambayo inapatikana upande wa juu kulia ambayo imeandikwa jisajili, ndio unaanza kutuma maombi hapo. Ingiza namba ya NIDA au barua pepe, yani email, kama jina la mtumiaji au na uingize nywila yako, yani password, kuingia ndani ya mfumo. Baada ya kufanikiwa kuingia ndani, tafadhali kamilisha maombi yako kabla ya tarehe ya mwisho. Maombi yasiyokamilika hayatafanyiwa kazi. Hakikisha kabla ya kutuma maombi umesoma na kuelewa vizuri tangazo lililotolewa. Tangazo tumeliweka ndani ya website zetu zote, platform zote za Ajira Coach utazikuta kwenye channel, kwenye website utalikuta. Hakikisha vyeti vyako ulivyoambatanisha vinasomeka vizuri, yani lazima vionekane vizuri vyeti vyako. Pia kuwasilisha taarifa za kughushi zitapelekea kuchukuliwa hatua za kisheria dhidi yako. Bofya hapa ili kujisajili kwa ajili ya kutuma maombi. Kwa hiyo haya ni maelekezo mafupi kabla hujatuma maombi. Kwa hiyo hakikisha umesoma tangazo vizuri, maanake umelielewa vizuri, then na haya maelekezo, then uweze kuendelea. Sasa kabla hatujaendelea, tunatoa maelekezo haya kufanya maombi kwa kutumia simu. Lakini stage ya kwanza ni ngumu kwa kutumia simu kwa sababu hii website sio responsive yote, yani sio responsive. Kwa hiyo link ambayo ya kujisajili haionekani kwenye simu, hata kama ukiweka kwenye desktop mode hauwezi ukaona ile jisajili, hauwezi ukaiona. Kwa hiyo kuna step moja tu au mbili ambazo utazitumia kwenye kompyuta. Kwa hiyo kama una mtu ana kompyuta, unaweza ukamwambia tu niingilie hiyo step ya kwanza, step ya kwanza tu, Alafu then nyingine utaendelea kwa kutumia simu. Au hata kama ni mimi unaweza uka comment kwenye session kama una shida nikusaidie kuingia kujisajili taarifa za mwanzo, then uweze kuendelea. Kwa hiyo utaenda kwenye kompyuta au kama mtu utamuomba kuingia kwenye kompyuta, sio lazima afanye zote kwenye kompyuta, sio lazima umpe taarifa zako zote. Then utaingia kwenye kompyuta. Ukishaingia kwenye kompyuta utabonyeza hii hapa link kama hiyo hapo ambayo imeandikwa na ajira.tamisemi.go.tz. Hiyo ndio link ambayo ya kuingilia kwenye mfumo. Utakliki link hiyo hapo. Ukisha click link itakuletea kwenye panel hii hapa. Yaani hii hapa ya recruitment portal, sehemu ya kutuma maombi. Kuna sehemu ya kulia ambayo ni hiyo hapo, alafu kuna upande wa kulia ambao ni maelekezo namna ya kutuma maombi ambayo nishaelekeza hapo awali. Then ukishayasoma utakuja hapa. Ukishaingia hapa, wewe njoo hapa, utakuja juu kulia hapa au hata hapa, button ambayo hata kwenye simu haionekani ni hii hapa, jisajili. Utakliki hiyo button hapo, jisajili, imeandikwa jisajili upande wa juu kulia kukiwa kwenye kompyuta, kwenye simu haionekani. Utabonyeza jisajili. Then ukishabonyeza jisajili, itakuingiza hapa. Utaingia hapa kwenye panel hii hapa, ambapo hapa utaingiza taarifa zako. Utaingiza barua pepe ambayo ni email yako, then utachagua, utabonyeza hapo, utaingiza kama ni wewe ni elimu, kama ni kwa ajili ni mwalimu au ni afya. Kwa hiyo utachagua afya, utachagua password yako, utaingiza, utaithibitisha password yako, utaingiza namba ya simu, then utakliki okay, itakuleta sehemu ya kulogin tena. Kulogin unatumia namba yako ya NIDA na namba ya NIDA na password ambayo umeitengeneza. Stage hiyo hapo ndio ambayo pekee ambayo inahitaji utumie kompyuta. Sasa nyingine zote nitakuelekeza namna ya kutumia kwa kutumia simu yako. Sasa ukishafanya hivyo, kwa sababu lengo ni kuelekeza kufanya maombi kwa kutumia simu au kufanya kwa hii hapa itatumika kwa wale tu ambao wanaanza, yani kama hujawahi kufanya application au huna taarifa zozote ambazo umeziweka kwenye mfumo wa TAMISEMI, wewe itabidi kwanza uanze kwenye kompyuta. Lakini kama wewe ushawahi kutuma maombi, maanake taarifa zako zipo, ushawahi kujisajili, hamna haja ya kuenda kwenye kompyuta. Nitakuelekeza namna ya kutumia simu yako tu. Sasa cha kufanya kwenye simu yako, utaenda kwenye browser ambao unaitumia, either ni Chrome, ni Firefox, labda ni yoyote, ni Opera, browser ambayo yoyote unaitumia. Ukishaitumia utaandika domain kama hiyo hapo, utaandika ajira.tamisemi.go.tz. Ukishaiandika hapo utaklik. Ukisha click itakuletea paneli hii hapa ya kutuma maombi. Kuna sehemu hapa ku login, jina la mtumiaji au username yako na nywila ambayo ndio password, na utaziingizia kwa hapo, itakuletea hii hapa. Sasa kabla hujaendelea, kabla huja login, hakikisha unaibadilisha kwenda kwenye desktop mode, kwa sababu kama utaingia utatengeneza account au uta login then ukaitengeneza ukafanya desktop mode ukiwa ndani, ina uwezekano wa kukurudisha tena nje. Kwa hiyo kabla huja login hakikisha unaiweka katika desktop mode, manake we view as if kama unatumia kompyuta. Utaenda kwenye dash tatu za juu hizo hapo, nafikiri unaziona hapo. Kwenye link hapo upande wa juu kulia kuna nukta tatu, utazibonyeza. Ukishazibonyeza itakuletea hii drop down hii hapa, then utachagua desktop site ambapo utatiki hiyo hapo, itakuletea desktop mode, itakuletea kama hivyo, itakuletea panel hii hapa kama kwenye kompyuta. Ikishakuletea hapo, then utaingiza, kama wewe ushai kutengeneza account, utaingiza namba yako ya NIDA hapo, au kama ni email yako na password ambayo uliiweka, uliitengeneza kipindi hicho. Ikiwa kama umesahau, utashuka hapa chini, utabonyeza badili nywila. Ukibonyeza badili nywila itakuletea sehemu hii hapa, utaingiza namba yako ya NIDA na itakuletea ili uconfirm NIDA kama wewe ni sahihi, kama ni wewe kweli, then utabadili password. Itakwambia uingize password ambayo ni mpya ili uweze kuendelea. Sawa. Lakini kama wewe unaikumbuka uta login kama kawaida, then utaendelea. Ukishaingia ndani itakuletea panel kama hii hapa. Sasa hapa hii hapa ishajazwa kwa sababu baadhi ya parameters zinaonekana zishajazwa. Kwa hiyo kama wewe ushai kutuma maombi mara ya kwanza, yani siku za nyuma, utakuta sehemu pekee ambayo ipo ni inaonyesha ni sifuri. Hii hapa ambayo ni alama nyekundu itakuwa ni sehemu ambayo imeandikwa machaguo ya muombaji. Maana yake unahitaji utachague mkoa gani, kituo gani ambacho unatakiwa uchague. Ndio sehemu ambayo pekee utaikuta ni nyekundu. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kufill tu hiyo sehemu. Lakini kama wewe ndio mara yako ya kwanza, maana yake umeanza kujisajili, itabidi utaikuta ni nyekundu. Kwa wote ni sehemu ni, yani sehemu zote ni red na ni sifuri. Kwa hiyo utaanza kujaza upya. Utathibitisha akaunti yako, taarifa zako za NIDA ambayo ndio namba moja utazithibitisha, then utaendelea na sehemu nyingine. Utaweka sehemu, kuna sehemu ya kuweka kama elimu, utaweka kama ni kidato cha 4, kidato cha 6, then utaendelea taarifa za elimu ya juu kama ni diploma, ni certificate, ni degree, ni PhD na kuendelea utajaza hapo. Ukiklik kwa mfano kama unataka uongeze elimu, utakliki itakuletea sehemu ya kujaza. Kama ni form 4 itakwambia ujaze, utajaza, utaupload cheti chako, hivyo utaendelea. Hivyo utajaza kila sehemu hivyo hivyo. Ni rahisi tu, unabonyeza tu ongeza, utaendelea. Then hiyo sehemu ambayo ni nyekundu, machaguo ya muombaji, maana yake unataka uchague sehemu ambayo location ambayo unataka ukafanyie kazi. Utaklik hiyo hapo, ongeza machaguo, lakini inakuletea warning hapo. Masharti ya muombaji, maombi ya kazi. Upo tayari kufanya kazi popote utakapopangiwa na hautoruhusiwa kuhama kituo cha kazi chini ya miaka 5. Kwa hiyo kabla hujaomba, uhakikishe sehemu unayoomba hautopata ruhusa ya kuhama chini ya miaka 5. Kwa hiyo huo kabla hujathibitisha, na ndio maana hii sehemu ndio pekee ambayo inatakiwa uijaze upya ili uthibitishe wewe mwenyewe, ufanye consent kama unakubali kwenda kufanya kazi sehemu hizo hapa ambazo umepangiwa. Ukishabonyeza ndio, itakuletea sehemu utaingiza, utachagua kama ni mkoa, utachagua ni wilaya na kituo, utakuta zote zimewekwa hapo. Lakini sasa kama unatumia simu, ukishaingia hapo, ukiscroll hivi hapa unakuta hazi scroll. Kwa hiyo cha kufanya una zoom in, maanake una zoom out, maanake unazifanya ziwe ndogo ndio uweze ku scroll. Lakini ukiwa umezizoom sana hizi hapa, umezizoom in sana, maanake huwezi ukascroll zinasonga. Kwa hiyo unazizoom kama hivi hapo, zinaenda mbali, then unaweza ukascroll. Kwa hiyo utajaza mpaka zifikie 5. Machaguo yanatakiwa mwisho wa matano. Ikishafika matano inaweza ikafika 100%. Kama hivyo utachagua sehemu ambayo unataka, ukishamaliza inaonekana kama hivyo. Ikishaonekana kama hivyo, nayo inakuwa ni 100%. Kwa hiyo hapo ushakamilisha kujaza. Ushakamilisha kujaza, hamna sehemu ya kusema kwamba una confirm au unakamilisha. Ukishamaliza tu maana yake ushakamilisha kutuma, maombi yako yashakamilika. Kwa hiyo taarifa ni kama hivyo. Kama unataka kubadilisha kitu, unabonyeza ondoa. Hivyo unabadilisha tu kama ni ondoa, unafuta. Ukishafuta itabaki asilimia zitapungua. Nitakuletea sehemu ya kujaza upya. Utaupload faili lako ambalo unalo, kama ni barua utaiupload, kama ni nini, lakini kwa currently haitaki kubadilisha. Haitaki kubadilisha, pengine labda ndio walivyo set, unataka tu upload hizo taarifa, hawana haja na taarifa nyingine, lakini kwa sasa inasumbua. Kama kutakuwa na update nyingine, kama itakubali kufungua, lakini mpaka sasa hivi ukishajaza tu hivyo, maana yake maombi yako yamekamilika, hakuna cha kufanya chochote, hakuna action yoyote ambayo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umekamilisha. Nafikiri itakuwa imesaidia sana video hii. Kama imesaidia, please usisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Kama una comment yoyote kuhusu Ajira Coach, unaweza uka comment kwenye comment section hapo juu na au hapo chini na takujibu kama kawaida. Asante kwa kunisikiliza.